MP wa Kisauni Mohamed Bedzimba, huu ujumbe ni wako. Unaona kile kichochoro kiko pale Blue Estate, kile kiko pale, kile unachosema unataka kujenga shule ya Kiembeni Primary, usijitie wazimu Bedzimba ukajenga hiyo shule, kwa sababu the difference between hicho kichochoro na hiyo ambayo ya Kiembeni unataka kuondosha, the difference ni choo cha City Council na choo cha kulipia shilingi 10 cha mtu wa kawaida. Mumezoea Bamburi Ward na Likoni, sehemu za Mijikenda kutuchezea sisi mpira wa kona. Safari ya mtuchezee mpira wa kona. Mvita watoto wamejengewa mashule makubwa makubwa, ndani kuna uwanja, ndani kuna social hall, ndani kuna kila kitu, lakini shule za huku kwetu kwa Mijikenda mwatujengea vichochoro. Viwanja vyetu vya mipira va Bombo, va hapa Majaoni Land Settlement, kila mahali mumeuzia mabwenyenye. Hakuna viwanja vya mpira. Watoto wetu wa Bamburi Ward na Shanzu Ward wanaenda kuomba uwanja wa mpira Shanzu Teachers College. Watoto wetu kwa katika hii area hizi wards ziko huku Mwakirunge wapi, hatuna viwanja. Sasa mpira wa kuchezea watu Mijikenda na Wabara ambao wako hii side na sisi ndo wapigaji kura, tumechoka Bedzimba. Na haki ya Mungu Bedzimba, hiyo shule tunataka tu tuone jiwe limesimama kwa hiyo shule. Tutakusanya wananchi, tutaitia moto kwa sababu ni pesa zetu tunachoma end of the day. Tumeelewana? Hamuwezi kuchukua shule. Utatujengeaje shule barabarani? Barabarani mahali hakuna usalama wa watoto. Watoto wakivuka wamekutana na matatu. Hakuna uwanja wa mpira, hakuna jiko, hakuna choo, hakuna uwanja wa kuchezea, hakuna hata hall, hakuna lab ya junior secondary. Mulji, kaeni chini na mzee Mulji. Pale kuna shamba ya kanisa, pale kuna shamba la msikiti, uwanja wa mpira na shule. Hapo ndio mujenge shule, mahali kuna nafasi, mahali watoto wako security. Hichi kiwanja cha hapa Blue Estate wachaneni nacho. Kama ni kugrab, grabuni na njia ingine. Umesikia Bedzimba? Mumezoea kutuchezea mpira wa kona. Safari hii tuko na nyinyi mpaka jua liwake. Safari hii tuko na nyinyi mpaka ile kengele pale Makengeleni ipigwe. Na tutawaambia kama Gachagua, kama mbaya mbaya, kama Christmas safari hii tunapanga. Tumechoka, watoto wetu wanasomea mabatini hapa Majaoni. Watoto wetu wanafanyiwa nini? Tuko Majaoni, hatujaiona. Women rep amekuja juzi baada ya miaka 4. Tumekaa huku hatuelewi ni nini tunafanyiwa. Tumechoka kuchezewa mpira wa kona Kisauni. Tumecheza mpira wa kona Kisauni, muna allocate a lot of projects which have big money. Mwisho mnakuja kutupatia vichochoro. This time it is a no, Bedzimba. This time it is a no. Jenga uone.
Watu wangu, acha niwape sasa story ya Kiembeni vizuri na muielewe. Bedzimba alipewa shamba na Mulji la kujenga shule yenye nafasi na ibakishe kiwanja cha kuwa watoto wanaweza cheza, hata swimming pool, nafasi za swimming pool, kwa sababu hii curriculum ya sahii huwezi jenga kishule tayari mahali kwenye hati ni shule tayari na hakuna uwanja wa watoto. Hii curriculum ya sahii inataka a good ground, a sports ground ya kuwa watoto wanaweza cheza, ndo ili ile curriculum ifit na ile nani hadhi ya shule. Instead yeye akaenda akagrabu kiwanja chenye Mulji alikuwa ametolea watu wake, wapangaji wake na wanunuzi wake wa pale estate kuwa waweke parking na police station. Akaenda akakivamia, naelewa, hakukinunua, alikivamia. Na kule kule kwenye alikuwa amepewa akakuacha hivyo kwa sababu ako na madhumuni nako. Unaona sasa? So alafu akatumia sasa sahii anatumia, kuna huyu sijui ajita coordinator au sijui Sule, anamtumia yeye kuincite vijana na wakazi wa hizo area, remote areas, Bombo, Loma na Kashani, akiwaambia kuwa watu wa estate wanakataa shule ijengwe, but the real thing is anakosanisha watu. Na mpaka sahii Sule alitolea maneno watu wa estate akisema kuwa watahama, watapotezwa, sijui watafanywa nini, kwa sababu ya kuwa hao wako kwa MP, wako kwa ofisi MP, so they can say whatever they want. Unaona sasa? Lakini so watu wa estate walivyosema kuwa kiwanja chao hataki nacho kwa sababu wao wako na mpango napo pale na watoto wao, kwa sababu pale pia kuna watoto, unaelewa?
Wakaenda akachukua sasa, akaanza kutumia vijana vibaya, akarecruit vijana, wakalipwa sijui 300 300, sijui 400 400, wakaja maandamano. But message yenye walipewa vijana ni kuwa watu wa estate wanakataa shule ijengwe, hataki shule ijengwe kwa sababu wanasema kuwa kutakuwa na kelele. But the real thing is Bedzimba kiwanja chenye alipewa ako na madhumuni nacho, akavamia plot ile nafasi yenye iko pale. Ikijengwa hiyo shule ikiisha, hakuna mahali kwenye kuna baki, as in, hakuna nafasi yenye nabaki ya watoto playground, unaona? Na hiyo ndo hiyo madhumuni yake, au ndo madhumuni yake sasa ya yule mtu, unaona? So sisi tumechokana na hizi issue za ubabe katika kaunti wakati wote. Hatupendi, hatutaki ubabe, hatutaki ubabe sisi watu wa Kisauni. So kama unajiona mbabe sijui nini, kwa sababu the same story ndio yenye walikuja wakaleta wakasema kuwa Kashani hakuwezi jengwa hospitali kwa sababu Kashani shamba ilikuwa ya 13, so mpaka tupate ruhusa kutoka kwa 13 ndo ili tujenge hospitali, na pale walipopaka nafasi ya hospitali na still haijengwi. Unaona, MC akaja akatuambia kabisa, oh, mpaka tupewe ruhusa na 13, alafu pale wamepewa nafasi kabisa ya hospitali ya kuwa hiyo hospitali inaweza serve. Maana Kiembeni na Kashani, Kiembeni na hizi area si mbali, ni mahali tu kwa bike ni 100, na hata kungekuwa na gari maybe hata ingekuwa 20 bob, si mahali mbali, unaona. Lakini sasa wanarusha the real story, wanaleta story zingine za kusema kuwa watu wa estate hawataki kunani, alafu wanatishia watu wa estate wakiwaambia kuwa watawahamisha sijui nini, watafute mahali kwenye sijui sewage itaenda sijui nini. Story nyingi kabisa zenye wanazileta, si kitu chenye tunataka ni shule ijengwe mahali kwenye ulipewa shamba. Nenda ujenge shule mahali kwenye ulipewa shamba, nenda hapo, usianze kuleta stori nyingi nyingi za kutaka kukosanisha watu, kugonganisha watu. Damu yoyote ikimwagika kwa sababu hiyo story iko juu yako wewe na huyo sule wako mwenye unamuita coordinator wa Bamburi. Damu yoyote ikimwagika hii kwa sababu hiyo story ya hiyo shule, kwa sababu in real sense unataka watu wa estate wakatae, alafu uje useme kuwa sisi tulikataa maendeleo, na hiyo pesa si yako, pesa ni ya CDF, sawa? So you are not doing for us a favor, you are doing your work, and that is what we elected you for, sawa? Si tunataka shule na mahali kwenye ulipewa, nenda ufanye hapo hapo.
Mimi kama memba wa association ya Kiembeni Blue Estate, sisi maneno haya tulianza kitambo, mnajua, na tulipozungumza mara kwanza nafikiri majirani zetu walizichukulia vibaya, lakini sio wao waliochukua vibaya, ni vile walipelekewa maneno vibaya. Mimi kwanza, number one, nimshukuru Mheshimiwa 1GB kwa sababu tulivolia na hizi zikaenda kwa social media, alifika usiku huo huo, alikuwa hapa, na alipofika usiku akaacha kazi yake akaja kutusaidia kuona kuna kilio gani. Maanake mtu ukilia anaokuja kwako unapolia ndio mtu wako, si ndio? So mimi sisi alivyokuja hatuwezi kukataa mtu kuja kusaidiwa. Na mimi kusema ukweli nasema kuwa kama sisi Kiembeni Blue Estate anetusaidia, tumepata makaratasi kutoka kwa Mulji. Kiwanja kilipeanwa kweli, kilipeanwa 7205 na 7202. Hivyo viwanja havifatani, na kama havifatani vitajengwaje skuli? Kumin 7205, 7203, 4, 5 zote alizichukua zote kwa pamoja. Na zile sisi tulijua tuliponunua hizi nyumba tulionyeshwa, tukaambiwa hapa kutakuwa na polisi, hapa kutakuwa na kiwanja cha watoto, hapa kutakuwa hata tuliomba mpaka social hall ijengwe pale ndio vijana wetu wa hapa Bamburi wa Kiembeni waweze kuitumia, lakini haikufanyika. So sisi tunamshukuru 1GB, tunasema asante. Na pale tulipofika bado hatujamaliza, tunajua kuwa ile kiwanja ni cha Blue Estate, lakini shule tunashukuru 1GB kuzungumza na Mulji, na Mulji kukubali kuwa atapeana kiwanja kingine kikubwa kitajengwa shule. Sisi hiyo ndio furaha yetu, si ndio? Tunataka shule ijengwe mahali.
Watoto wetu wanaosoma CBC watacheza, watafanya swimming, watacheza mpira, kutakuwa na space, maanake hicho kiwanja pia na kutakuwa hakuna kitishio ya magari pale. Kinachojengwa pale, mabasi yanayoingia hivi, si tuliambiwa hii estate ni watoto wetu wanasoma mabasi. Mabasi pale watoto kugongwa ni mara moja. So tuliona wale watoto watakuwa hatarini pale. Sasa mimi ni kushukuru na kusema, na kitu kingine tunamwomba Wanjibi, tunataka amani katika Kiembeni. Tunaomba zile community kutoka Maji Machafu, Loma, Bombo, Majaoni, Kashani, sote tuwe na mkutano mmoja wa amani. Ndio? Tuwe na mkutano mmoja wa amani na waambiwe ukweli ni kitu gani kilichoendelea. Matisho tumepewa kwa hii estate. Tuliambiwa tutafungiwa mpaka sewage. Tuliambiwa sisi hatari yetu shule isipojengwa tutahama ama tuhamishwe ama tukufe. Na sisi tunaitangaza hii hata kwa serikali. Mtu yoyote wa hii Blue Estate akipotea, akifa, watu wake wakisumbuliwa, nyumba zetu zikichomwa, nyumba zetu zikivunjwa, tukivamiwa, tunajua ni nani is responsible of all incitements. Na video zake tuko nazo, kwa sababu ana incite watu kuwa tupigane, na sisi watu wa Kiembeni ni watu wa amani. Hakuna siku tuneteta na wenzetu, na wakiwa na shida kule pia sisi huwa tunaenda. Ikiwa ni matanga tunawatembelea, ni harusi tunatembea. Itakuwaje kitu kidogo kama hii tunataka kuharibu ile amani? Sisi tunaomba amani na tunasema tuko tayari kukutana, kuketi na wenzetu tuzungumze, na tunamwomba 1GB aende pia awalete wale wenzetu tuketi pamoja. Tunawakanya wazee wa mtaa, zile message wanaziandika kwa mtandao wakitutukana, tunawajua. Muache, kwa sababu tuko na messages zenu kule mnazituma zote, tuko nazo. Tafadhali, ikiwa we ni mzee wa mtaa, fanya kazi ya mzee wa mtaa, wacha kuwa inciter na we ni mzee wa mtaa. Na sasa sisi tunasema ni asante sana. Mungu ambariki 1GB, kila anachoomba Mungu ampatie na ambariki.
If these lands are grabbed because hatuna makaratasi, na wale ambao wamezichukua pia hawana makaratasi, kitambo waendelee kukaa katika hiyo land miaka 12. I'm going to be the pain in the ass. Because when you move into someone's land and someone is not going to demand ownership of that land in 12 years, you have no right to own that land. Sasa wale watu ambao mume subdivide pale Seven Star, we are not going to let you breathe. If you used goons to grab our lands and buy them, and you don't have papers just like us, we are going to grab our land back. Saa hizi Mijikenda tunanoa mapanga. Tena hatutakuja usiku wala mchana. This is our lands. We were raised in these lands. We were in these lands. Tutanoa mapanga mchana. Nyinyi mumegrab, mukalipa authorities pesa, mkaambiwa mashamba ni yenu. Sisi ambao tumelelewa katika hayo mashamba tutupwe nje. We are going to grab them back. We are going to grab back. Hivi muna grab, tukigrab mpaka authority ishuke iseme mashamba ni ya nani. Kwa sababu hakuna vile Mkisii amezaliwa Kisii, Mbaluya amezaliwa Kakamega, Mkale amezaliwa Bomet, Mjaluo amezaliwa Siaya. Leo unakuja unachukua shamba, unatupa mama na watoto wake wamekaa katika hilo shamba tangu wazaliwe, ameolewa yuko katika hilo shamba, unakuja unachukua just because you are affiliated with the constitution of this country. My friend, I want to see which constitution is going to jail Batuli for defending the Mijikenda lands. Ukifika Bomet, saizi niko Bomet, nimepita mpaka Kericho. Hapa hivi watu hawaletewi ujinga kama huo. Ukienda kaunti zingine hakuna ujinga kama huo. Kwa nini sisi watu wa Mombasa miaka pita miaka rudi tunyanyaswe na mashamba yetu? So CPC ambaye unaingia mpya, Maina ameretire, amekwenda na scandal ya meli ya drugs, imemkula pia hiyo. Ameondoka na scandal ya mashamba. Maina, you are so compromised. I swear it is a curse, na I swear na twamuomba Mwenyezi Mungu, Mr. Maina CPC, watoto wako wasipate peace because of what you are doing to other people's kids. Kids are sleeping out with their mothers.
Why? Because you want money to take home to go and spend it in the retirement with your children and your wife. My friend, you are never going to have peace. But I'm asking the incoming CPC, please, this is our lands. This scheme of politicians, land grabbers, has to disappear. Don't be like CPC Matu and Maina. Marwa guarded our land and Marwa, God is going to bless you. Uhuru, una mabaya yako, lakini Uhuru ulitulindia mashamba yetu haya madogo madogo, wananchi wadogo hukunyanyasana na wao. Lakini Rais Ruto, unaangalia watu wako wakiumiza wananchi wadogo wadogo. Kesho unataka tukupigie kura tukiwa tunalala kwa makaratasi. No, we cannot go on like this. You grab them, we grab them back.
Constable Kenya